Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaelezana fadhila na faida ambayo inapatikana katika Suratu Al-Bayyina. Sura hii inazungumzia masala mbalimbali, lakini leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa faida moja tu ambayo inapatikana katika Suratul Bayyina. Hii faida yake inasema, man allaqaha ala sahibil burqani au al-awrami zalat biidhnillahi ta'ala. Sura hii ukiichukua ukiiandika kwenye karatasi kisha ukaitia katika chombo cha maji kisha yale maji ukayanywa, basi anasema zalatil maradhul aurami. Kama mtu ana maradhi ya uvimbe katika mwili wake, basi akinywa maji yale kupitia sura hii Al-Bayyina lam yakuni, basi maradhi yake yote ya uvimbe yataondoka. Man allaqaha, mtu yote atakayeitundika sura hii ala sahibil burqani, kwa mtu mwenye maradhi ya kuvimba vimba kila mara kwa mara katika mwili wake, au al-aurami, au mtu akiwa na uvimbe akiandika sura hii kwenye karatasi mwanzo mpaka mwisho, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale ukayanywa, basi kama mtu ana maradhi ya uvimbe, basi anasema zalati, maradhi hayo yataondoka biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ondosha uvimbe wako kupitia Suratul Bayyina. Ukiandika kwenye karatasi kisha maji yake ukanywa, ikiwa ni kama dozi yako. Kama una matatizo ya uvimbe tumboni mwako, basi kwa uwezo wa Allah kupitia Suratul Bayyina, basi uvimbe wako wote utaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, haya tunayoyasomesha watu wayafanyie kazi insha Allah. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.